Naam, katika siasa, naibu rais William Ruto amesema hataogopa kujipatia sifa kutokana na mafanikio ya serikali ya Jubilee, akisema alikuwa serikalini. Ruto ambaye alikuwa akiongea katika eneo la Mashariki ya nchi ambapo aliongoza mrengo wake katika kupigia debe mpango wa kiuchumi wa kuwapa uwezo watu wa tabaka la chini. Alikariri kuwa hayuko kwenye mashindano na rais na suala la kipekee analoangazia ni jinsi ya kuwashinda wapinzani wake wa kisiasa wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Ruto amewahimiza wakazi wa eneo hilo kutokubali kushurutishwa kisiasa na kuwataka wapinzani wake wa kisiasa kutafuta mamlaka binafsi kutoka kwa Wakenya bila kumtegemea rais.
We are the ones who elected Uhuru Kenyatta, and we will take credit for everything Uhuru Kenyatta did and the Jubilee government, because it is us who elected Uhuru Kenyatta and formed that government. Wacheni kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Sisi hatushindani na Uhuru Kenyatta. Sisi tunashindana na Bwana Kitendawili. Na hata mkimficha mtu ya kitendawili nyuma ya Uhuru Kenyatta, sisi hatuwezi kuwa confused. Sisi hatuwezi kuchanganyikiwa.
2017 mimi na Weta na Kalonzo tukabeba kitandawili. Nawaambia watu wa Tharaka Nithi, hii kitandawili ni kizito, hakibebeki.
Ile BBI yao walisema wataongeza pesa ya ugatuzi mpaka 35%. Waongeze hiyo pesa tuone mwaka huu budget ya counties inakuwa 35%. Vile tunazungumza, hao polisi wanasimama hapa wanaumia vilivyo, hawajapata nyongezo ya mshahara tangu 2015.
Hawataweza kushurutisha sisi kuchagua rais kupitia kulazimisha wananchi. Si ni kweli?